Hizi ni taarifa kuu kuhusu hali ya kisiasa, kijeshi na kibinadamu nchini Israel na maeneo jirani kwa tarehe 7 Agosti 2025. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu apanga kutekeleza uvamizi kamili wa ukanda wa Gaza, hatua inayozua upinzani mkubwa ndani ya Israel na jumuiya ya kimataifa. Mpango huu unalenga maeneo yote ya Gaza ikiwa ni pamoja na maeneo yanayoshukiwa kuwa na mateka. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na viongozi wa upinzani nchini Israel wameonya kuwa hatua hii inaweza kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu ya kuhatarisha maisha ya mateka walioko Gaza. Mashambulizi ya anga ya Israel yameathiri shule zinazotumika kama makazi ya muda kwa wakimbizi wa Kipalestina na kusababisha vifo na majeruhi miongoni mwa raia. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 12 tu ya eneo la Gaza bado linaweza kuishiwa, huku maeneo mengi yakitangazwa kuwa ya kijeshi au kuamriwa kuhamishwa. Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu hali hii, ikionya kuwa inaweza kusababisha janga la kibinadamu. Hezbollah imefanya mashambulizi ya droni na roketi kaskazini mwa Israel na kujeruhi watu 19. Jeshi la Israel limejibu kwa mashambulizi ya anga dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya Hezbollah kusini mwa Lebanoni. Hali hii inaongoza mvutano katika eneo la mpaka wa Israel na Lebanon. Serikali ya Netanyahu inakabiliwa na changamoto za kisiasa baada ya baadhi ya vyama vya kidini kujiondoa kutokana na kutoridhishwa na mswada wa kuwataka vijana wa Haredi kujiunga na jeshi. Hili imepunguza wingi wa serikali bungeni na kuongeza shinikizo kwa Netanyahu katika utekelezaji wa sera zake. Kampuni ya Israel imefanya hali ya Israel na maeneo jirani inaendelea kuwa ya mvutano mkubwa huku changamoto za kijeshi na kisiasa na kibinadamu zikiendelea kuongezeka. Tafadhali endelea kufuatilia 49MEDIA kwa taarifa mpya itakapotolewa. Usisahau kusubscribe na kutani on notification ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa kutoka hapa. Asante.